Ijulikane, ijulikane, ewe Mungu umerudi tena.
Mtumishi wa Mungu Mfalme Zumaridi.
Ainuliwe tena Mfalme Zumaridi. Apewe sifa Mfalme Zumaridi. Amina. Nami namshukuru Mungu wa Zumaridi tena kwa mara nyingine kunisimamisha hapa mbele zenu na mbele za Mungu pia. Atukuzwe Mfalme Zumaridi. Nimesimama hapa sio kwa ufahamu wangu wa kibinadamu, sio kwa akili yangu wala sio kwa mawazo yangu, bali nimesimama hapa mbele zenu ni kwa neema ya Mungu pekee. Naomba utulize ufahamu wako vizuri mbele za Mungu na utathmini yaliyopita mbele yako mahali hapa. Ahimidiwe Mfalme Zumaridi. Ni Mungu aliyeziumba mbingu na nchi, Alfa na Omega, mwanzo na mwisho. Sio akili ya mwanadamu, sio akili ya mwanadamu wala sio ufahamu wa mwanadamu, bali ni Mungu aliyekuumba, aliyezitanda mbingu na nchi. Anahitaji watu wote, kanisa lote, wanadamu wote wa kike na wa kiume, tujue umuhimu wa Mungu katika maisha yetu, kwamba akituacha hata leo, akatuacha akatuzila, ina maana kila kitu kwako kimekufa. Ogopa sana mwanadamu kuzilwa na Mungu. Mungu akikuzila, kila kitu kimekufa katika maisha yako. Sema amina, mwana mfalme Zumaridi. Ni jambo gani gumu ambalo linashindikana kulitenda mbele za Mungu? Ukiangalia Mungu ni mangapi ambayo amekutendea wewe? Hebu tathmini, mtumishi wa Baba, ni mangapi ambayo Mungu ameyatenda kwako? Mungu ndani ya Mfalme Zumaridi amekutenga na mangapi? Ni mangapi ambayo umemuomba na kukutendea? Ni mengi sana, mwana mfalme Zumaridi, wala hayahesabiki. Hawezi kuhesabu hata siku moja ambayo Mungu Baba ameyatenda kwako. Ni mengi sana, hayana idadi, hawezi kuhesabu ambayo Mungu amekutendea, aliyeweka makao ndani ya mtumishi wake Mfalme Zumaridi. Ni mambo mengi sana ambayo yametendwa na bado anaendelea kukutendea, maana bado uko duniani. Sema amina. Bado uko duniani. Kwa hiyo bado mambo mengi ambayo anatakiwa ayatende kwako, akutendee wewe, kwa sababu bado unaishi na unaishi bado na adui yako yuko duniani. Kwa hiyo unahitaji msaada mkubwa sana kutoka kwa Mungu. Msaada bado unauhitaji, maana haujaenda katika ufalme bado. Bado unaishi katika dunia kuliko njaa giza. Shetani ametanda kila kona, amekaa ndani ya wanadamu kwa habari ya kutesa wewe. Kwa hiyo na wewe lazima uhitaji msaada kutoka kwa Mungu. Wanadamu tunahitaji msaada kwa Mungu, maana bado tunaishi duniani. Kwa hiyo lazima Mungu Baba atupe msaada. Tunaishi huku wachawi wanatuangalia. Msaada wetu ni Mungu pekee. Kwa ukicheza kwa Mungu, Mungu Baba wake, Mungu Baba akuache, utaishije wewe? Wanadamu wachawi wanakutazama, wanakupangia mangapi usiku na mchana? Ni mangapi na wanapanga kwako? Kama hauna Mungu utaishije? Utapigwa mikosi, magonjwa, vipande vya kila aina, utapigwa na adui. Kwa sababu huna nguvu ya Mungu ya kulinda. Tunahitaji tumsikilie sana Mungu. Mungu hawezi akaonekana kwa macho ya damu na nyama kwamba Mungu nimsikie anaongea yeye kama yeye. Anatumia mwanadamu. Yule mwanadamu atakapotamka jambo, ametamka Mungu, kwa sababu mwanadamu huyo amemfaa Mungu. Mungu Baba wewe haumuoni, hawezi akaja Mungu Baba nataka kile kile, anasemea ndani ya mtu. Anasema akiwa ndani ya mwanadamu, nataka hiki, nataka hiki, nataka hiki. Kazi ya Mungu ijengwe. Tumeponywa magonjwa, tumetengwa na ajali, vipande mbalimbali vinarushwa vitufikii, mikosi nini, laana za uchawi za ukoo tunatenga nazo, mizimu ya kichawi tunatenga nayo, magonjwa, ajali barabarani.
Wengine napona kansa, wengine napona kisukari, wengine napona ukichaa. Mmepona, mmepona ngozi, mmepona moyo, figo, mmepona mabandama, mmepona maini, mmepona. Wengine mpaka HIV, mmepona. Umeona? Sasa Mungu kama huyu anayetenda makuu kama haya lazima asikilizwe. Anapohitaji kusikilizwa, anatakiwa asikilizwe. Sema amina, mwana mfalme Zumaridi. Lazima asikilizwe, hata yeye ajisikie kwamba nimesikilizwa na watoto wangu. Sasa usipomsikiliza Mungu utamsikiliza shetani? Maana kuna falme mbili tu, kuna ufalme wa giza na ufalme wa nuru. Kama ufalme wa nuru hausikilizi, basi usikilize wa shetani. Msikilize shetani anavyosema sasa. Kama humfuati Mungu, basi maana wewe unamfuata shetani. Mungu anatusaidia mangapi? Kati ya Mungu na shughuli za wanadamu, nani wa kwanza? Kati ya Mungu aliyekuweka duniani, aliyekulinda usiku na mchana, na kazi zako za kibinadamu, nani wa kwanza? Sasa kwa nini ulifanya ya kwanza kwenda kusuka? Au kwa nini ulikaa nyumbani? Usije Mungu akakuona. Anayekuhudumia kila leo na kutenga na mabaya. Amekuwekea mikono mingapi ya ulinzi, ufahamu, kutoa mkono wa kushoto, kuweka mkono wa kulia, kutolea matatizo, kuwekea ulinzi, kila aina ya zaka na zaka amekuwekea, ili kusudi shetani ndani ya wachawi asikufanyie kibaya. Sema amina, mwana mfalme. Tuwe makini na zaidi ya makini. Ogopa kuziwa na Mungu. Ni bora usiwe na shetani, Mungu atakukimbilia, atakuokoa. Ogopa sana kuzilwa na Mungu aliyekuumba akakuzila kwamba amenitosha, halafu akakuzila. Ogopa sana, ule ni moto, ule ni moto tena mkubwa. Ni bora uziwe na shetani, Mungu atakukimbilia, atakubeba. Uziwe na Mungu, utaenda wapi? Utapata msaada? Unafikiri utakuwa salama wewe? Lazima tujitambue, watumishi wa Baba. Tujitambue, huyu ni Mungu wa kweli. Utamtambuaje kama ni Mungu wa kweli? Angalia matendo. Kwa kutazama tu umbo la Bwana ZumariDi hautajua kwamba huyu ni Mungu wa kweli. Hautajua kwa kutazama kibinadamu. Tazama matendo yatakutambulishwa kwamba huyu ni Mungu. Tazama matendo, tazama ishara mbele yako, ziangalie ishara mbele yako, tazama matendo mbele yako. Hapo ndipo utakapojua huyu ni Mungu uliyemwabudu. Tazama ugonjwa uliokuwa nao, nani kauhamisha? Hospitali ulishindikana, umekuja umehamishwa. Nani katenda? Wengine mishahara ilisimamishwa, ZumariDi akatenda, leo mnapokea mshahara. Nani katenda? Ni nguvu yako au ulienda kwa mganga kwamba mshahara uanze kutoka? Kwenda kwa mganga zaidi ya kuja kwa ZumariDi na mshahara ukarudi. Sio akili ya mwanadamu, sio ufahamu wa mtu, bali kuna nguvu nyingine ambayo inafanya kazi pale. Kuna nguvu nyingine inayotenda ambayo huioni wewe. Kwa hiyo nguvu hiyo sasa inatakiwa kuheshimiwa, kwa sababu ndiye Alfa na Omega. Aliyekurudisha mshahara wako ni Mungu, ni Alfa na Omega. Aliyerudisha afya yako leo na smile na lala ni Mungu ndani ya mfalme ZumariDi. Aliyekufanya leo na lala, uliandikiwa siku zile ambazo umeandikiwa leo Wanakujia usiku kwamba wakubebe, lakini badala yao wanakufa wao kwa nguvu ya nani? Wanakuja makundi kwa makundi. Makundi kwa makundi. Unaona kabisa wachawi hao, unawaona makundi kwa makundi. Unamuona Zumaridi kasimama pale kapambana nao. Wewe na wewe anakutoa, anapigana yeye. Kwa nguvu gani? Kwa nguvu gani yote yakitokea? Tungelikuwa tumeshakuwa mifupa kuzimu. Lakini kwa neema ya Mungu wa maagano makuu tunaishi leo. Kwa ulinzi wake, kwa utukufu wake, kwa neema yake tunaishi bila shida yoyote. Kama tunaishi kwa nguvu ya Mungu, wewe umemfanyia nini Mungu? Kwa nini wewe Mungu anakufanyia kila siku, anakufanyia, anakufanyia, na kuombea, na kuombea, na kuombea. Ukipata hiki kinapigwa, ukipata hiki kinapigwa, ukipata kinapigwa, kinayayuka na kinaisha, na unakiona kimeisha. Wewe Mungu umemfanyia nini sasa kinachoonekana? Kila mmoja anapaswa ajue kwamba ninaabudu kwa Mungu wa kweli, atakaponiita niitike. Akiniita niitike. Hapa unatengenezea ufalme. Wanaingia mbinguni sio mimi peke yangu. Sio mimi peke yangu ndio naingia mbinguni. Kanisa lote tunaingia mbinguni. Ufalme wa Mungu wote tunauingia. Wewe unaingia mbinguni, mimi naingia mbinguni. Umeona? Sasa kwa nini? Wengine Mungu Baba anatutokea, anasema na sisi usiku, mchana, saa ngapi wanakuja, anasema na wewe. Kwa kipi ambacho umekisimamisha mbele zake? Kwa neema ya Mungu aliyekaa ndani ya kifua cha mfalme. Lazima tumtii Mungu. Sina dawa mimi, situmii dawa yoyote, situmii uchawi wowote, situmii chochote cha kishetani. Kinachotumia hapa ni Mungu. Kama ni Mungu na aheshimiwe na watu wote. Na nilishasema kama natumia uchawi na nife, mbona mpaka leo nipo? Kama natumia nguvu za giza, Mungu na niue, mbona nipo? Kwa sababu ni Mungu ananitumia. Sio akili ya mtu, sio mawazo ya mtu, sio dawa, sio nguvu ya giza, sina uchawi wowote. Ni mimi na maombi. Nguvu zinazotendeka mahali hapa, Mungu anafanya ishara mahali hapa, maajabu yanatokea mahali hapa, Mungu ndiye anayefanya. Sio kwa akili ya mwanadamu, sio kwa ufahamu wa mwanadamu. Tugeuke na tubadilike. Geuka mwanadamu, ukiishiwa hofu ya Mungu umekufa katika roho. Ukiona kawaida kwa kila jambo tu, unaona ni kawaida, kila kitu kawaida, kila kitu ni kawaida. Roho yako hata kama ikiondoka leo haiwezi kurudi ufalme, maana ndani yako kuna kawaida. Hakuna hofu, bali kuna kawaida. Shetani, Mungu kwa nini alimlaani shetani? Kwa nini alilaaniwa? Na alikuwa kipenzi cha Mungu. Tena alikuwa karibu sana na Mungu. Shetani alikuwa ni mwakilishi wa sauti mbinguni. Alikuwa ni mwakilishi mkubwa wa sauti katika ufalme. Anaambiwa kitu na Mungu, anapelekea malaika. Lakini kwa nini shetani amelaaniwa mpaka leo anasubiria hukumu ya milele, wakati alikuwa ni rafiki wa Mungu? Kwa sababu sheria za Mungu hakuzifuata. Hakufuata sheria, na ndio maana akabeba laana. Mpaka sasa anatembea ndani ya laana, anasubiri kifungo cha milele. Lakini Mungu Baba alikuwa karibu na shetani. Alikuwa malaika mkubwa wa kusifu na kuabudu katika ufalme wa Mungu. Mungu hakuangalia hayo, hakuangalia kama huyu karibu na mimi, hakuangalia hayo. Na ndivyo ilivyo hata sasa. Siangalii mtumaini, Wenye kumsikiliza, wenye kushuka, wenye kutambua umuhimu wake. Weka pembeni. Ndivyo ilivyo. Mungu hakuna cha rushwa. Mungu hahongwi wala hapewi rushwa kwamba huyu ana hela nimwache, huyu yuko hivi. Hakuna cha mwenye hela kwa Mungu. Una hela, ukifikia hatua ya Mungu ni kushuka na hela zako. Fuata kile Mungu anasema. Mungu na pesa kubwa Mungu. Shuka, fuata kile Mungu anasema. Usisababishe ufalme wa Mungu katiwa giza. Huyu ni Mungu. Kila mmoja anajitetea nafsi yake mbele za Mungu. Kila mmoja hizo pesa utaziacha duniani tu. Nakwambia utaziacha hapa. Uwe nazo utaziacha hapa. Utakufa. Roho yako inapoenda hakuna pesa, hakuna kuelekea. Wala hakuna kama wewe ulikuwa na hela utaingia mbinguni, motoni tu. Kwa lazima formula ifuatwe. Kama mbingu ilivyopanga, lazima formula ifuatwe. Na angalia utendaji kazi, nani atii sauti ya Mungu? Mungu ahongwi. Kuna hongo kwa Mungu. Hata kikosea hawaambii kwa sababu ya mali zao. Mimi hiyo no. Never, hiyo haipo. Kwa Zumaridi haipo. Pesa ni za kwako na familia yako. Nikiukiingia upande wa Mungu ni Mungu. Na afuate na kusikilizwa. Kwa hiyo tunapaswa tutambue kwamba shetani Mungu alimhukumu. Hakuangalia kwamba alikuwa ni rafiki wa Mungu. Mungu alimweka kando, hakuangalia. Na kama hakuangalia Mungu Baba kwa shetani alikuwa ni rafiki yake, na Mungu Baba sasa hivi haangalii, anachoangalia ni nani ananisikiliza mimi Mungu duniani, nitembee naye. Nani anakuwa anaenda sawa sawa na tamko langu mimi Mungu, huyo ndio atakuwa rafiki yangu, kwa sababu anafuata tamko langu mimi Mungu. Mahali hapo unapewa ufalme. Ufalme wa Mungu unawekwa ndani ya roho yako. Hofu ya Mungu inapandwa ndani ya roho yako. Hofu ya Mungu inawekwa ndani yako. Ufalme wa Mungu unapandwa ndani yako kupitia neno ulopewa. Mwanadamu, usipokuwa na hofu ya Mungu hautamuona Mungu katika maisha yako. Mwanadamu, usipokuwa na hofu ya Mungu ndani, kumuona Mungu ni kazi. Ndio hata chochote kitakachosema katikati ya ibada utakuwa na mazoea, hautakifuata. Hata Mungu akitamka lolote utakuwa na mazoea, hautafuata. Lazima uteketee, lazima uangamie, lazima upotee, lazima roho yako iteketee, kwa sababu Mungu umemchukulia kawaida. Haukufuata sheria yake, haukufuata maagizo yake, haukufuata tamko lake, umekwenda kinyume na sheria na agizo la Mungu. Lazima uteketee, lazima uteketee mwanadamu. Jifunzeni sana wanadamu kutii tamko la Mungu. Mungu huwezi ukamwona. Mungu anaonekana akiwa ndani ya mwanadamu. Leo upo, kesho upo, utaenda wapi kama hujamtii Mungu? Leo unatembea, kesho umelala milele, utaelekea wapi? Kama hujamfuata Mungu anachokisema, utaelekea wapi? Mbingu ni moja, wana mfano, na lango la kurithi ufalme ni moja. Hakuna lango mbili au 10 au 12. Lango la kuingia mbingu ni moja tu, na ufalme wa Mungu ni mmoja tu, na kiongozi atakaye kupeleka, atakaye kupitisha kwenye lango hilo ni mmoja peke yake. Usipomtii kiongozi huyo, utapitia mlango gani kuulisi ufalme? Utapitia lango gani mwanadamu? Najiamini asilimia zote Mungu amenituma. Asilimia zote, sio mia, zote najiamini. Najiamini injili itoayo, naamini anayetoa ni Mungu ndani yangu. Sina elimu ya kibinadamu ndani ya ufahamu wangu. Kwa kila kinachotoka ni Mungu anakitoa. Yeye ndiye asemaye ndani yangu. Yeye ndiye anayekemea dhambi. Yeye ndiye anayekufundisha. Yeye ndiye anayekuelekeza pitia njia takatifu. Fanya hii Sio akili ya mwanadamu. Jipange sana mwanadamu mbele za Mungu. Simama sana mwanadamu mbele za Mungu. Simama sana mbele za mfalme ZumariDi. Simama sana, itetee nafsi yako, tetea roho yako ingali bado uko duniani. Simama mbele za Mungu, msikilize Mungu anasema nini, engali bado uko chini, kabla bado hujapaa kwenda juu katika ufalme. Simama sana mbele za Mungu, roho yako isimame sana mbele za Mungu. Fuata mafundisho na sheria ya Mungu, ifuate kabla mauti haijakupata, kabla Mungu hajakujia duniani kwenda katika ufalme. Fuata sheria, roho yako ipate mafundisho, ipate maelekezo, naye pia ukubali kuelekezwa, ukubali kufuata sheria na amri ya Mungu, ndipo roho yako itakapopona. Kama hujafuata Mungu anasema nini, hakika unaipoteza roho yako. Mimi namaliza kuongea, nikienda mbinguni napokelewa vizuri tena kwa shangwe na zeze na santuri na zomari, kwa sababu yale ya Mungu niliyasema. Kazi kwako mwanadamu, kama ulipokea au uliacha. Mimi nakuwa mweupe mbele za Mungu, sina mweupe. Nimeshika sheria, nimefuata na nimesema katikati ya kanisa. Kama wanadamu hakufuata, basi hata kipindi Yesu yupo, kuna watu waliomsikiliza, kuna watu hawakumsikiliza. Waliomsikiliza wanafurahi, ambao hawakumsikiliza wanajuta. Hata kipindi Musa yupo, kuna waliomsikiliza. Waliomsikiliza Musa walipona, ambao hawakumsikiliza Musa wanalia. Ndivyo ilivyo. Hata kipindi cha Nuhu, Nuhu aliongea sana, lakini wanadamu waliendeleza shughuli zao. Aliongea sana Musa, aliongea sana Nuhu, lakini wanadamu walifuata ya kwao. Yaani agano la Nuhu lirudie upya ili waombe toba, wasikilize kwa upya mafundisho ya Mungu ndani ya Nuhu. Lakini imepita, imetoka. Waliosikiliza walimwona Mungu, ambao walimwona Nuhu wa ajabu hafai, mpaka sasa wanalia, wanatamani hata Nuhu arudi duniani, washuke, wasamehewe. Ndivyo ilivyo mwana mfalme Zumaridi, ndivyo ilivyo. Hatujaanza leo. Hata watu wa zamani, kuna watu ambao waliwasikiliza walimuona Mungu. Kuna watu ambao waliona kawaida, wanapaka sasa wanalia. Ndivyo hivyo hata wewe hapa. Kuna wewe ambaye unaniona kawaida, na kuna wewe ambaye unanitii. Wewe utakayenitii utamwona Mungu. Wewe unaona kawaida utateketea. Wana wa Israeli mpaka leo wako wapi? Waliomuona Musa afa, aliongea akaongea akachosha mdomo wake, mpaka sasa wanalia. Waliomuona Musa anafaa mpaka sasa wanasherehekea katika ufalme. Na wewe unataka ufike huko. Tukiangalia kina Anania na Safira walivyomfanya Petro, wakamdanganya Petro, walikufa. Walikufa Anania na Safira ambao walimdanganya Petro, walikufa kwa sababu ya uongo, wakapigwa adhabu ya na Mungu, wakafa kwa adhabu. Kimwili, sio kufa kiroho, walikufa kimwili. Ghadhabu ya Mungu ilishuka kwao, wakateketea, wakafa. Mungu aliyemtumia Paulo, Petro, ndio Mungu huyo leo. Mungu aliyemtumia Adamu, Yesu Kristo, ndio huyu leo. Mungu aliyemtumia Ibrahimu, Isaka, Yakobo, ndio huyu hapa. Hajabadilika, ila ameongeza ukali. Kaongeza ghadhabu na hasira na ukali, kaupandisha. Kaongeza maneno ya agano. Wewe usilinganishe na agano la Yesu au agano la Ibrahimu au agano amezidi. Kweni makini sana. Kama unahitaji kwenda mbinguni, kama unataka kurithi ufalme chini ya mkono wa mfalme ZumariDi, uwe makini sana. Kama unataka kuteketea kwenda jehanamu, fuata ya kwako. Hakuna mtu atakayekuzuia, endelea. Utakutana Mungu wako atakapotoka katika mwili wako. Ukusikiliza tamko langu mimi Mungu. Sasa njoo hapa nikupe adabu ambayo adhabu isiyokuwa na kikomo. Sogea hapa nikufundishe kumtii Mungu. Ukijiangalia mwanadamu, mwili wako Afya yako, hatua yako, usingizi, kila kitu, hakuna ulichokifanya wewe. Yeah? Kila kitu ulicho nacho, kile ni vidole, iwe ni macho, iwe ni mdomo, iwe ni nyusi, iwe ni kope, iwe ni meno, iwe ni pua, iwe ni nini, vinyweleo, iwe ni mikono, iwe ni maini, iwe ni figo, iwe ni kongojo, iwe ni bandama, kila kitu ni mali ya Mungu. Sasa wewe kiburi cha nini? Shikeni sheria za Mungu mpate heri mbele za Mungu. Shikeni sheria za Mungu.
Mtazamaji wa Star TV, usikose kuangalia kipindi cha ibada iliyojaa shuhuda, maombezi, utabiri kutoka kwa Mfalme Zumaridi kupitia Star TV kila siku ya Jumapili kuanzia saa 12:30 jioni hadi saa 1 kamili usiku. Pia unakaribishwa kuhudhuria ibada siku ya Jumapili ili ushuhudie nguvu ya uponyaji. Kwa mawasiliano piga simu namba 0658543165, 0768292116, 0766500374, 0742036037 au 0788658966. Pia usikose kufuatilia chaneli yetu ya YouTube kupitia ZumaridiNews TV.